Nkurunziza yeye anaruka na helikopta huko juu, anasema koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda. Anaruka yeye, anaruka na helikopta, alafu sisi tunakuwa vidampa. Nikagundua baadaye kwamba hii ni SACCOS, ni mradi, tuko kuimarisha mradi. Ametuandamanisha nchi nzima, si mliona maandamano? Tumeandamana nchi nzima. Namwambia siku moja kwenye kikao, bwana mkubwa, tunaandamana. What message are you delivering to the audience? Ujumbe gani unawapa hawa Watanzania against Chama cha Mapinduzi na kile ambacho Mama Samia anafanya? Akifika kwenye mkutano mmeandamana kilomita 24, mkifika mko hoi, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi. Toka nimeingia Chadema na kunja ngumi mpaka Kibiongo sasa kinataka kuongezea. Kunja ngumi. Utasikia zungusha zungusha. Watu wanaondoka kwenye mikutano, hakuna message, hakuna maana yoyote tuwaitishe kwenye mkutano huu, alafu hakuna ujumbe nao hapa. Hatoi ujumbe wa matumaini, haelezi matatizo ya umaskini, haelezi matatizo ya afya, haelezi matatizo ya barabara, hana majibu. Tunakosoa, tunapinga kila kitu bila majawabu. Ndugu zangu, nikawaza, nikatafakari, pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga. We have a country to build. Na nchi yetu ni nzuri Tanzania, tunahitaji tuijenge nchi. Nchi ni ya muhimu zaidi kuliko chama cha siasa. Lakini lingine ambalo likanifanya niondoke, nikatafakari, nikaangalia timu ya Chadema pale, nikaangalia lineup ya Mbowe. Unaposema anapita na helikopta, nasema saizi, na kweli watu wa Chadema wengine wanaamini kabisa kwamba eti Chadema itachukua nchi. Yaani kabisa unaamini kabisa. Na nilisema nikiwa bungeni kwamba huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile. Hebu tujiulize, Iringa wana jimbo gani watachukua? Sema kwa sauti, Iringa watachukua jimbo gani? Njombe, Morogoro, Dodoma, Singida, Pwani. Mbowe anasema kunja ngumi, tuna haki ya mama, tutachukua nchi. Mnachukua nchi ipi? Lakini kama hiyo haitoshi, nikaangalia lineup, nikaangalia kamati kuu ya Chadema pale. Ukiangalia kamati kuu ya Chadema pale unamuona Lissu. Lissu ni kamanda kweli, yuko vizuri. Unashuka pale unamuona Mnyika. Unashuka pale unamuona Heche, unamuona Wenje, unamuona Msigwa. Biashara imeisha. Sasa nikawaza, ukienda Kenya, na nimesema juzi Kawe, ukienda Kenya, Raila anaposema tuandamane, amejipanga kama kwenye mkutano hapa wako Uhuru Park pale, unamwona Raila yuko hapa, Martha Karua, James Orengo, Sakaja, mzee wa Wiper, Kalonzo Musyoka wamesimama pale. Wakienda kwa Wakenya kwamba tunataka kuchukua nchi, Wakenya wanamuelewa. Ukienda kwa Malema kule South, unamwona yuko na Ndlozi hapa, yuko na Shivambu hapa, yuko amepanga laini yake imenyoka namna hii. Sasa ukigeuka hivi kwa Chadema, unawaza kuna waziri mkuu hapa? Hebu tuulizane wa Tanzania, nyie rafiki zangu najua wa Chadema mko hapa hapa. Hebu tuulizane, mko hapa nyie, mkiangalia ile safu pale, mnamuona pana waziri mkuu pale? Makamanda semeni bwana, msinichunie. Kuna waziri mkuu pale? Kuna naibu waziri mkuu pale? Kuna waziri wa kilimo pale? Kuna waziri wa fedha pale? Kuna waziri wa maliasili pale? Kuna waziri wa miundombinu pale? Jamaa anasema koma kamanda, koma kamanda. Sasa mimi, unajua kiongozi mzuri ni yule anaangalia watu wake alafu anawaambia hatari iliyoko mbele. Sasa mimi nimekuwa kiongozi wenu, nakuja niwatonye. Nilikuwa ndani ya maji, naelewa kinachoendelea. Mnapigwa hela, mnadanganywa, hakuna demokrasia, alafu mnaandamanishwa, mnapewa matumaini hewa. Wanafunzi wa vyuo vikuu Mnadanganywa, Chadema haina mbadala kwa sababu hatuna sera za kuwakwamua kwenye matatizo yenu. Nikatafakari, nikatafakari, nikamwangalia, nikamuona Mama Samia na unyenyekevu wake na upendo wake alivyochukua madaraka miaka 3 iliyopita. Na kitu kimoja sisi mmekuwa mnakosea sana. Chadema tu tunasema serikali ni hiyo iliyotoka kupata uhuru. Mama Samia hatupaswi kumwangalia miaka ya nyuma. Mama Samia tunapima kazi zake kuanzia miaka 3 aliyoingia madarakani. Wewe huwezi kuhukumiwa kwa dhambi za babu yako, tunakuhukumu wewe. Makosa kama yapo alifanya rais aliyopita na aliyopita na aliyopita, Mama Samia hayafanyi nini? Lakini kama vile haitoshi, akaja na R4, akasema maridhiano, reconciliation. Kwenye Biblia yangu inasema hata Yesu anafundisha kabla hujamwabudu Mungu usitoe sadaka yako kwanza umepatana na mwenzako. Huyu ni mama mwenye maono, akajua nchi haina mapatano, akasema reconciliation, tupatane, tuishi pamoja, na akafanya kwa vitendo, akatuleta pamoja. Na kiburi cha Chadema wanasema sisi tutakuwa peke yetu, akasema haya, kaeni. Sasa tumempeleka jamaa yetu sisi Chadema, tumekaa kwenye kamati kuu, tukapeleka mambo 10 ambayo mojawapo ni kuwatoa wale wa viti maalum ambao jamaa sasa hivi wanataka warudishe kwa mgongo wa nyuma. Tukapeleka mambo mengi ya katiba mpya. Alipoenda kule akaacha kuzungumza mambo ya Chadema, akaanza kuzungumza mambo ya mboga zake na birikanasi maturubai yaliyoharibiwa. Shida ndio ikaanza, pakaanza mambo yake binafsi. Lakini mama kasema reconciliation, mama kasema ustahimilivu, mama kasema change, mama kasema rebuilding, tuijenge nchi. Ukimwangalia Mama Samia unaona vision, a visionary leader. Kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda. Na nyie mmenisikia bungeni niliwahi kusema if you are lost speed is useless. Ukipotea mwendo kasi hauna maana. Ukipotea unasimamisha gari, wewe ukanyage accelerator, unasimamisha gari, unasoma ramani. Vyama vya upinzani, Mheshimiwa Nkurunziza amepotea, anahitaji asimamishe gari asome ramani. Chadema imepoteza dira, haina mwelekeo, ni kama chombo spaceship iliyoko angani ambayo imepoteza namna wapi itatua, inaelea, imebaki kunja ngumi, kunja ngumi. Na washikaji zangu hapa, jamaa anatupiga au utasikia mwamba tuvushe, mwamba tuvushe. Sasa na mimi nikasema ni kwa nini tusijenge nchi? Mama Samia anaonyesha mwelekeo. Ukiangalia katika kipindi chake cha miaka 3, meya hapa amezungumza, madarasa yameongezeka. Ukiangalia katika kipindi chake utalii umeongezeka. Mnakumbuka mimi nilivyokuwa bungeni, na nyinyi ni mashahidi, tumepambana sana hii barabara ya kwenda Ruaha National Park na wabunge wenzangu hapa. Lakini nilivyokuwa bungeni nilizungumza juu ya kuichallenge serikali kwa sababu watalii walikuwa ni wachache. Katika Afrika, Morocco ndio inaongoza kuwa na watalii, inafuata Egypt, inakuja South Africa, inakuja Kenya. Duniani watalii wanaenda wengi Ufaransa. Tulilaumu sana wakati wa Maige, Kagasheki, Nyarandu. Nilipiga kelele sana wakati wa Kigwangalla, nyinyi ni mashahidi, nasema kwa vitendo. Watalii tulisema ni wachache ukilinganisha na vivutio, kwa sababu watalii wakiwa wengi maana yake wataleta pesa za kigeni. Wakileta pesa za kigeni maana yake taifa halitatumia madafu kununua vitu nje, tutatumia pesa za kigeni tunazozipata. Rais Samia kwa moyo wa uzalendo, kwa kujitoa, akaenda akatengeneza ile Royal Tour.
Mama yangu, jamaa zangu, sasa kwenye roho nilisimama kwenye vyombo vya habari nikiwa Chadema nikatetea kwamba anachokifanya Mheshimiwa Samia ni cha uzalendo, ni kitu cha muhimu kwa faida yetu. Nilitukana matusi yote ambayo nimewahi kutukana, mtu amewahi kutukana duniani. Sasa nikauliza, sasa maana ya upinzani ni nini? Yaani akifanya jambo jema kwa sababu ni Mama Samia hatupaswi kulipongeza? Amezungumza Mheshimiwa Lusinde hapa leo, jamaa zangu Chadema wanasema Msigwa hajasoma, alifeli. Nilipokuwa Chadema nilikuwa msomi. Sasa nimekuja CCM ghafla sijasoma. Hatuwezi kuwa na siasa za namna hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo ukiangalia kazi ya Mama Samia, ameongeza vifaa tiba kwenye mahospitali, ameongeza madarasa, kilimo cha umwagiliaji. Nilikuwa naangalia takwimu, kuna miradi mikubwa ya parachichi huko Mafinga, kuna mradi wa umwagiliaji, kufunguliwa kwa shamba la chai huko Kilolo, mambo mengi ya msingi ambayo hayo yanakuza uchumi. Nimesema mwanzoni nilikuwa mbishi sana wa serikali ya Magufuli kwa sababu tulilaumu kwamba Magufuli anajali vitu kuliko maendeleo ya watu. Lakini Mama Samia miradi yake yote, umeme wa REA unaenda mbali huko, hiyo ni kujali maendeleo ya watu. Unapokuwa na umeme unarahisisha vitu vingi vya uzalishaji mali. Mnapokuwa na mashamba ya umwagiliaji mnaongeza kipato, huko ndio kujali maendeleo ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo Chadema haina haki hata kunyosha kidole kuwasema CCM.